Za saizi kaka.
Salama, mambo.
Poa, karibu uje.
Asante. Uji gani, uji gani?
Ulezi, uji wa lishe na uji wa mahindi.
Shilingi ngapi ngapi?
500.
Yaani zote sembe yote bei moja moja.
Bei moja.
Sasa upate hasara mama kwenye kuandaa, unauza kwa 500 tu.
Hamna kakaangu, unajua. Siuzi tamaa, si unajua.
Ah, okay, unaonekana tu tamaa sasa.
Karibu kwa nikupimie.
Ah, sikiza. Mimi nachukua yote hiyo. Hiyo uji yote nasema nataka nikanywe nyumbani. Uji huo wa sembe lishe na nilio naenda kunywa nyumbani.
Nyumbani kwako?
Sio mbali hapo tu. Unapita njia hiyo.
Huku mtaa huku.
Yaani hapo kutaa kwanza kwa mbele hapo. Sio mbali.
Ah, mimi nauza tu hizo biashara nyingine sifanyi kakaangu.
Tena sikia, yani sinywi kabisa uji wako. Ila nakupa hela chupa zote hizo tatu, wa ulezi, sembe na nilio.
Sasa hebu acha.
Kwanza tuchukue batende.
Ah
Acha hizo basi. Naomba unakuwa kama sio mtu mzima na wewe.
ah. Bana nini?
Kama kwa ujiongeze kama mtu mzima shida.
Mtu mzima. Mimi nauza uji, siuzi vitu vingine.
Mimi mwenyewe nanunua uji.
Uji, uji. Uji.
Njoo huku mdada mrembo. Mambo mdada mrembo.
Poa, karibu uji.
Asante. Wewe uji una nini na nini?
Ah, na maziwa na huwa lishe na ulezi.
Okay. Na sukari umeshatia kabisa nini?
Nishatia.
Fresh yani.
Sema nimeweka kidogo kwa sababu wateja wengine hawapendagi sukari nyingi.
Okay, umefanya vizuri, mimi sipendagi sukari nyingi. Hebu nipimie.
Uwe maziwa.
Huo ndo wenyewe pima
Huu wa
huo ndo maziwa.
Kidogo.
Maziwa.
Sorry.
Usijali, usijali.
Nikupoze.
Najua wewe. Ah, hivi vitu ulivyoweka humu. Maana sio kwa utamu unaosikia hapa.
Kawaida bana.
Yaani mpaka natamani ningepata sehemu tulivu ambayo imetulia, nipige hata chupa nzima hivi. Nipige. Yaani uji wako umekuwa tofauti. Mzuri sana. Wakati mwingine naweza nikahitaji hata chupa nzima na kesho hivi. Inakuwaje, nitapataje yani?
Mimi sina sehemu maalum. Yaani wanatembeza tembeza kama hivi mtu anaitaka ananiita.
Kidogo. Sasa iko kiasi cha pesa kidogo. Nataka hivi utanichukulia chupa special. Chupa special kwa ajili yako, sawa?
Mbona nyingi?
Alafu hiyo nyingine itakuwa ni ambayo ni kunywa leo na utakaoniletea kesho. Sawa? Na kesho utakapokuja kama hautoniona mimi, ukiona hili gari wewe simama, mimi nitakuwa. Sawa?
Basi sawa.
Sasa andika namba yako. Sawa, yes, usiogope. Andika namba yako, huenda ukawa umechelewa, mimi nikakucheki, niletee mapema. Unajua? Save na jina kabisa.
Hii hapa.
Umesave jina kabisa?
Nimesave Eva uji.
Ah, mama, ungesave tu wewe, haina haja kusave.
Ah, nimesave hivyo ili unikumbuke, si unajua.
Ah, ni hivyo ulipo mrembo, mimi nisikukumbuke. Ah, acha mambo yako bwana.
Aya kaka, basi asante. Kesho nitakapokuletea si nitapitia na kikombe, acha nikamalizie malizie uji sasa.
Sawa, usijali, nitakuhifadhia tu kwenye gari hapo. Kuja utakika.
Aya kakaangu, asante.
Hamna shida mrembo. Ah, okay, poa.
Ah. Uji. Aya, asante.
Ah, okay, bye.
Aya.
Ah, okay, bye.
Maisha baada ya chuo, nilidhani faraja, kumbe changamoto.
Karibu. Mimi nadhani nitakukuta unaangalia TV.
Asante. Naona leo maokoto ni mengi kuliko hata kiasi cha uji.
Hey, biashara yangu leo imeenda vizuri. Si unajua?
Mm.
Nahisi kuna wateja hapa sijarudishia change.
Hujarudisha change. Naonekana leo basi wateja wako walikuwa ni wa hadhi ya juu. Maana mlala hoi ninavyojua mimi hawezi kusahau kabisa change yake. Au leo umeuzia Masaki?
Hamna, nimeuzia tu Swahilini, lakini si unajua hamna biashara ambayo haina maokoto.
Ah.
Vipi wewe mwenzangu? Umerudi na kiasi gani kwenye mihangaiko yako?
Mimi sikuwa kwenye mihangaiko yoyote ile. Nilikuwa internet cafe, nilienda kuangalia kama kuna kampuni yoyote imereply majibu ya maombi ya kazi. Lakini hakuna taarifa zozote nzuri.
Endelea kusubiri baba, maana hiyo ndio kazi unayoiweza. Ndio kazi unayoiweza.
Kazi gani?
Sikusubiri majibu ya uliko apply kazi au?
Eva, ipo siku utaniheshimu.
Wewe angalia tu isije ikawa kinyume chake ndugu yangu.
Unasemaje?
Angalia. Unajua? Wewe vipi?
Eva, unaweza kuniambia anayekupa jeuri mpaka unaniambia mimi nitakuja kuheshimu na si wewe?
Kwa hicho ndio kimekufanya ufungue mlango kwa nguvu kiasi hicho? Mimi kinachonipa jeuri baba ni juhudi zangu. Mwenzio sina elimu kama ilivyo upande wako. Kwa naamini katika juhudi zangu.
Juhudi? Juhudi gani? Juhudi za kurudi na pesa kuliko biashara unayofanya? Yaani hauwezi kuniambia hizo pesa zote umezipata kwa sababu ya uji uliotoka nao hapa. Yaani wewe lazima kuna biashara unaifanya.
Kama ni biashara halali na inaingiza pesa, sasa kuna ubaya gani? Wewe si unataka kula vizuri mume wangu.
Eva, nisikilize. Mimi ni kweli nataka kula vizuri. Lakini siku nikija kujua kwamba pesa ninazokula zinatokana na jasho la mwanamume mwenzangu, basi utakuja kunijua mimi kiundani.
Unajua nakuhurumia mume wangu. Yaani nakuhurumia sana. Maana umebeba likichwa likubwa lizito, yani lisilo na akili ambalo limekuwa mzigo kwa shingo yako.
Unasemaje?
Niache bwana.
Eva, rudi hapa. Eva. Eva. Eva, tunakuita mimi. Eva. Eva, nakwambia fungua mlango tuongee.
Jamani mwanaume, mbona unakuwa sio mstaarabu? Eh? Jamani, mimi si mlango kama nataka mazungumzo kusubiri nimalize kuongea nije ndani.
Eva, ungekuwa unataka huo ustaarabu ungebaki ndani tumalize tuongee. Nakwambia fungua mlango uniambie huyo mwanaume anayekupa pesa mpaka unanidharau kiasi hiki.
Unajua mwanaume mwenye pesa ana nguvu. Sasa unaona kimfanya kazi. Hapo mume wangu, mimi mke wako maskini ya Mungu, wala hata sina gharama. Yaani ukikuwa unaenda narudi hata na 500 mimi naridhika.
Eva. Sawa. Wewe unapenda pesa? Sasa nisikilize ni hivi. Mimi ndo mwanaume humu ndani. Sasa nasema kuanzia kesho sitaki kuona unapika pika viuji vyako wala unatoka humu ndani. Na nikikuta unapika hivi viuji nitavimwaga na hizo chupa nitazivunja.
Haya baba, sawa. Ila hakikisha tu unanipa pesa ya matumizi, sawa? Alafu na bili ya maji inatakiwa pamoja na hela ya kodi. Si nilikwambia? Eh? Fanya hivyo basi mume wangu eh. Nimesikia hadithi. Hadithi ya oh mama. Hadithi ya oh koko. Si ndio hivyo mtu anavyoimba. Hadithi ya ehe baba. Nimetembea tembea nimesikia hadithi. Sijui bana. Hadithi ya oh mama. Unahisi atakuwa wapi sasa hivi? Nimetembea.
Ukwa?
Niko kijiweni hapa shemeji.
Nifuate basi hapa nyumbani chapu nipeleke sokoni.
Ah, nenda sokoni. Haina noma, nakuja shemeji.
Wai basi usije ukachelewa.
Sawa, hata sichelewi.
Aya. Nikuta hadithi hadithi ya oh, mama.
Yeah. Maisha baada ya chuo. Yeah.
Jambo la kuhuzunisha, nimekuwa mzululaji. Kipindi mimi niko chuo nilionekana na kipaji, wakasema nitatoboa, ila kila kona nayopita naona nawaboa. Nikaona wala sokesi niwe machinga na mgambo amechachamaa, kila kona nanipinga. Milungu na magongo ndo yakawa maisha yangu. Vyeti vyangu nilivyopata vyote chuo vina kazi, nikiambiwa nichague vyeti na mshangazi, wala mshangazi. Kweli kuipata kazi ni kazi, wasomi wanavunja nazi siku hizi wala sio kazi. Maklabu wanamwaga lazi kwa mapiano na jazi. Niliwaza nikitoka chuo nimeukata, ila naona kama inakuja inakata inakata inakata.
Maisha baada ya chuo. Nilidhani faraja, kumbe changamoto. Ndugu niliwaambia, kazi nitapata, nimepoteza maisha baada ya chuo. Yeah.
Yeah. Maisha baada ya chuo. Yeah. Hapo ndo nilipogundua kwamba kuna elimu na nidhamu. Tumetoka chuo tumepata elimu, tunakuja mtaani tunakutana na nidhamu. Hayo ndo maisha baada ya chuo. Resco.